Upofu wake akiwa na wiki 6 tu. Lakini alipokuwa katika shule ya vipofu, alikuwa ni mwenye uwezo mkubwa sana. Mungu alimjalia kuweza kuandika nyimbo nyingi, na Mungu alimwelekeza kipaji kikubwa katika kuandika nyimbo mbalimbali. Na katika maisha yake yote aliandika nyimbo zipatazo 8,000 za dini na nyimbo 1,000 ambazo sio za dini. Sasa uwezo wake huu unaweza ukajiuliza ulikuwa unatoka wapi? Maana kila siku alikuwa anaandika karibu nyimbo 7 ama 6. Kitu ambacho watunzi wengi wa leo hatuwezi. Tunatunga wimbo hata baada ya siku 3, 4, 5. Lakini ni Mungu wa mbinguni alikuwa amemwezesha. Na yeye alishuhudia ya kwamba huenda kwa sababu Mungu alimfumba macho yake. Kama angemfumbua macho aone mazuri ya duniani haya, yangemtoa katika kuandika nyimbo hizi. Ushuhuda ulio mkubwa wa Fanny Crosby. Na sasa wimbo huu unatoka wapi? Ni wako Bwana. Siku moja akiwa na rafiki yake anaitwa William Doane, ambaye huyu naye alikuwa ni mtunzi wa nyimbo, alikuwa ni mpiga kinanda kama unavyoona wapiga vinanda hapa, walikuwa wanaongea na wakaongea namna ambavyo Yesu yuko karibu katika maisha yetu, uzoefu wa Yesu kuwepo katika maisha yetu. Sasa baada ya kuwa wameongea, wameagana, Fanny Crosby akafikiria kumbe Yesu yuko karibu kiasi hiki, na maneno ya haya ni wako Bwana yakaujaa moyo wake, ni wako Bwana. Asubuhi yake akampigia simu. Haya maneno yalikaa na mimi sana, ni wako Bwana. Alipomwambia tu Doane, akaenda kwenye kinanda akatafuta mziki huo, mziki ule na alikuwa anaupiga kwenye kinanda, akayaweka na maneno yakaweka wimbo huu, ni wako Bwana. Na wimbo ambao unavuta moyo wako kumwelekea Mungu wa mbinguni, maana ndani ya wimbo huu utaona tunapaswa kunena na Yesu kama rafiki. Barikiwa na wimbo huu unapoimbwa na kwaya hii. Amina.
Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki nikipiga magoti. Bwana vuta, Nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Haleluya. Beti la mwisho wakati mwalimu unatuongoza, beti la mwisho linasema nina furaha tele kila saa. Niliona wachache wetu walikuwa na furaha, nikaona wachache wetu bado wanakumbuka msalaba. Naomba wapige kinanda wakati tunaenda tuimba beti la mwisho mwalimu, pamoja na watu wote waliofika hapa na wale ambao huenda wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Beti la mwisho, nina furaha tele kila saa. Unaweza ukawia pamoja nami ukaonyesha furaha hiyo? Tafadhali. Let me see that. Karibu. Tuimbe wote.
Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki, nikipiga magoti. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Yes, hallelujah. Hallelujah. Cha kushangaza sana, Fanny Crosby hakuwa Mwadventista. Na leo sisi tunaimba nyimbo zake. Na huenda pia wako watunzi wengi ambao wameimba, wametunga nyimbo, wameandika nyimbo nyingi ambazo tunaziimba leo sisi kama Waadventista wa Sabato. Fanny Crosby alikuwa Mbaptisti nadhani, Jacob, right? Yes. Na ametunga nyimbo na ameandika nyimbo nyingi sana.